Sasa tunaangalia labda, okay, tumeona sasa umesema una injury yako ambayo ni miezi almost, umesema miezi 4.
Minne, yeah.
Kwa hiyo tukiangalia mpaka mwezi wa 10 nadhani. Na umeona kabisa swala la usajili sasa hivi linaendelea. Ndani ya klabu ya Simba kumekuwa kuna hizi teaser, kumekuwa maneno mengi, kipa anatoka Brazil, Robertinho analeta goalkeeper. Hii changamoto unaipokeaje kipindi hichi, especially ukiangalia kwamba na una majeraha?
Yeah, kwangu mimi sioni kama ni changamoto, lakini kwa namna yoyote ile ukiangalia kwenye timu yetu Beno Kakolanya ameondoka. Kwa sasa unaona kama Beno ameondoka, unaona kabisa kuna nafasi ya goalkeeper lazima asainiwe. Kwa hiyo kama lazima goalkeeper asainiwe, kwa huwezi kuona kama mimi kwangu siwezi kuona kama ni changamoto kwa sababu mimi na majeraha na goalkeeper anasajiliwa itakuwaje? No. Mimi mara zote nimekuwa muumini sana wa timu na sio muumini wa mambo yangu binafsi. Ya, na napokuwa muumini wa timu nahitaji kuona kama klabu inafanya kila jitihada kuhakikisha klabu inapata mafanikio bila kujalisha mafanikio hayo yataletwa na nani. Yeah. Kwa kama klabu itaona kuna ulazima wa kumchukua mchezaji yeye kuja kwenye timu yetu kwa ajili ya timu kupata mafanikio, mimi naungana na klabu. Kwa hiyo goalkeeper awe anatoka sehemu yoyote, awe anatoka mahali popote, ili mradi anakuja kwa ajili ya Simba, basi mimi nitamuunga mkono na kumsupport, kwa sababu lengo letu ni kuona Simba inasonga mbele, Simba inakuwa. Kama leo hii Simba imekuwa ni klabu kubwa Tanzania na imekuwa ni klabu maarufu Afrika. Kwa hiyo tuna kila sababu kuhakikisha sisi wachezaji ambao tulikuwepo na kushirikiana na wale ambao watakokuja kuhakikisha tunaungana na tunapambana bega kwa bega kuhakikisha timu Simba inafika mafanikio.
Lakini kuna muda mtu anasema ndio kuna ile maslahi ya timu, lakini pia kuna maslahi yako binafsi wewe, kwa sababu pia wewe ni mchezaji unahitaji kucheza.
Yeah.
Labda tutokee mfano, hatuombei, ikatokea labda goalkeeper ambaye anakuja huyu kutokea Brazil akawa na uwezo, akaonyesha uwezo mzuri kuperform kiasi ambacho watu wasione gap la Manula, watu wasimkumbuke Manula, kwa sababu mashabiki zetu kama unavyosema, muda mwingine hawanaga dhamana, wanaangalia kinachowafurahisha kwa muda ule.
Yeah, ndio maana mimi nimesema mimi kwangu siangalii sana maslahi binafsi. Yaani mimi nimesajiliwa na klabu ama nimesajiliwa na Simba ili kuhakikisha Simba inafika malengo, inapata mafanikio. Kwa hiyo na yeyote yule mwingine anayesajiliwa Simba, lengo ni hilo hilo, kuhakikisha Simba inapata mafanikio. Kwa hiyo akija mchezaji bora kuliko mimi, hiyo ndo lengo. Hilo ndo lengo la klabu. Kwamba leo tuna Manula, kwamba leo tuna Manula tumefika robo finali, tumefika robo finali.
Nusu robo ya.
Kesho tunapomchukua mwingine ambaye anakuwa zaidi ya Manula, kwamba lengo twende nusu finali, twende finali, tuachue kikombe. Kwa hiyo leo tukiwa na Manula alafu tukamsajili mchezaji akiwa chini ya Manula, ina maana lengo letu ni aidha kuishia pale pale robo finali ama kushuka zaidi. Yeah. Kwa hiyo usajili wowote utakaofanywa, dua zetu kama wachezaji tuliokuwepo ni kuhakikisha wanasajili wachezaji wenye viwango vizuri na bora kuliko sisi. Kwa sababu kama nilivyosema, maslahi ya kwanza ni kuhakikisha klabu inafika mafanikio. Kwa sababu mimi leo hii nimesaini na Simba, niko Simba. Kwa hiyo kama niko Simba ina maana nitapata zile stake zangu kama kawaida. Kwa hiyo anapoletwa mchezaji bora kuliko mimi ambaye atakuwa anacheza, hainifanyi mimi kuona kama kazi yangu inaenda kuwa shida. Lakini lazima mimi kama mshindani, mimi kama nataka timu ifike mbali, lazima inatakiwa kwangu mimi niongeze juhudi na kufanya vizuri zaidi kuliko yule ambaye amekuja, kuhakikisha tu namba yangu natetea namba yangu, ama kuhakikisha viwango vyetu vinakuwa sawa na kila mtu anapopata nafasi yake anafanya nafasi yake kwa kuisaidia timu.